Hata hawa MPs ya Ruto na maminista na ma-PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku, nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja akuje mchana, apigwe picha akionekana.
The former Deputy President Rigathi Gachagua has done it again. He has publicly told of the names and the people who wants to visit him at night, and during the day they are with Kasongo William Samoei Arap Ruto. According to Gachagua, he is saying many people in Ruto's government whom he has mentioned and also highlighted their names, he has said they have been looking for him, calling him and asking him to accept the visit at night. But according to Riggy G, he has said he is not going to allow anyone from either any side to visit him at night just because he doesn't want to be seen by his boss. Amepeana mfano, amesema kwamba kama yule mtoto ambaye ni mpotevu alirudi akaheshimiwa zaidi. Amesema ni ndio, haina shida. Whoever wants to join him, he has space now and next month. But he has cautioned that you should come broad daylight, whoever and when anyone can see you, the president can see you. Si mambo ya kuhepa usiku unakuja kumwongelesha, mchana unaenda kula kwa Kasongo. Amesema hataki. If you want to join his camp, come during the broad daylight. By the way, on the same note, Matungulu Member of Parliament mwenye alikuwa amemwambia Kindiki resign has come out to assure to Ruto that many people will vacate the UDA party. Watu wa Ruto wengi watahama chama cha UDA, wataingia vyama vingine. Kumbuka inakuja siku moja baada ya Aisha Jumwa ambaye alikuwa waziri katika serikali ya Ruto kuhama chama cha UDA na kuingia lile kundi la Linda Mwananchi. Hivi leo Aisha Jumwa amekutana na kina James Orengo na viongozi wengine wa Linda Mwananchi. Tumsikize the former deputy president.
Si ndio? Wakuja usiku ama mchana? Wakuja mchana. Jana karibu 7 MPs wamenitafuta. Oh, mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida. Tukubalie sisi ni watoto wako. Oh, sijui kwa ile kondoo ilipotea, sijui hata ile iko imebaki huko nje hata ndio muhimu zaidi. Sijui wanaquote mpaka Biblia. Ati akina Gacheri, akina Murango ni kondoo zako, lakini pile ile kondoo ati iko huko nje, ati hiyo ndio ya maana zaidi. Nimekubali. Hiyo kondoo ya nje ni muhimu, lakini ikuje mchana, hapana usiku. Mambo ya usiku hatutaki. Mambo ya Nicodemus hatutaki. Kama mumeamua muache kusaliti jamii, mrudi nyumbani, mkuje mchana watu wakiona. Iko PS amenipigia ati anataka ati akuje ati asimame gavana Nyeri, na ndio alikuwa anatatiza sisi Ol Kalou. Ati sasa ameona kimeumana, ati kama anaweza rudi ati akuwe gavana. Namwambia ni sawa, si ukuje mchana useme hiyo ndio Kasongo akuone. Mbona unataka kuja usiku? Iko hii watu mkuje mchana. Mlango imefunguliwa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi. Wale wote mumeona mambo imekuwa ngumu kule na mnataka kurudi nyumbani, mkuje, lakini mchana. Mambo ya usiku sitaki. Nyumbani kuanzia saa 12, Pastor Dorcas peke yake ndiye atakuwa kwa hiyo boma. Lakini during the day mfanye nini? From 6 a.m. to 6 p.m. mmekaribishwa. Lakini kuku zikienda na nyinyi muende nyumbani kwenu.
Ruto, I want to tell you, from next month, the number of people and leaders who are resigning from your government and from your party are more than a million people. Kuanzia wiki iliyopita, serikali ya Mheshimiwa Ruto sinema yao imeanza kuja kuwa mwisho. Na unajua sinema ikikuja kufika mwisho na editing haijafanywa vizuri, picha za sinema zinaanza kukuja zikiwa zimeinama chini. Kwa hivyo hii serikali picha zake zinainama chini. I want to tell Mr. Ruto, Mr. Itumbi and Professor Kindiki, Even if you employ a million bloggers to deter Kenyans or to cheat Kenyans that Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is joining your corrupt regime, you are daydreaming. Kalonzo is not available for a corrupt regime like yours. And I want to tell the bloggers, you have ashamed yourself. For a whole week you are talking about Kalonzo joining the government this afternoon. Kalonzo has just had a meeting with Linda Mwananchi, led by Edwin Sifuna, the senator, who we are proposing to be the vice president or the deputy president of Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, among others. So, Dennis Itumbi, please employ more, more young Kenyans to propagate your propaganda that Kalonzo is joining the government. And I can tell you that is too far. There is no way. We are extremely focused. We know that Kalonzo cannot join a corrupt regime of William Ruto. We are going to form the next government in 2027. And we are not relenting. Kwa hivyo, sisi kama viongozi kutoka eneo hili, tuko nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo, na there is no single propaganda which will change our motive of liberating this country from ukoloni mamboleo yako Ruto. Hatuwezi. Will not. I want to put the government of Kenya Kwanza on notice. You better continue to understand how to panic. You have seen Honorable Aisha Jumwa has resigned from UDA. Ruto, I want to tell you, from next month, the number of people and leaders who are resigning from your government and from your party are more than a million people. Take that home. Because you lied to Kenyans, you have overtaxed Kenyans, corruption is lingering within your office, and you cannot even explain to us how a country can go on blackout for a whole night. Putting the country at risk, we will not allow and will not agree. From 9 p.m. to 3 in the morning, the entire country was in darkness apart from two regions. Your region, North Rift, North Rift Valley, or what we call the North Rift, and Western Kenya. We know North Rift is your stronghold. And we know Western is where Wandayi and the team which moved to your government come from. CS Wandayi, the CS Energy, how can your home have power and the other Kenyans don't have power in the entire country? What are you trying to do? Because something sinister happened last night. The other day I said Kindiki is under siege. I saw you last night unatembea na Kindiki kwa giza State House. Hata hauna aibu. State House haikuwa na stima. So as Kenyans and the united opposition, we are concerned on the issue of blackout yesterday. And we want clear answers. How can a country of the third world today go on a total blackout without notice? If we are not given proper answers, we are calling for Honorable Wandayi, CS Energy, to resign with immediate effect. And we are not going to tolerate those gimmicks. I want to put the country on notice. We are very much aware your government has already panicked.